Fanyika, basi wale ambao hawashiriki katika maandamano waweze pia kupata ulinzi. Na serikali linapaswa kufanikisha maandamano ili haki hii iweze kutekelezwa. Na mojawapo ya hali ya kudhibiti wakati ambapo kunatokea aidha vurugu ni kwamba idara za polisi ambao wamepata mafundisho wanatumia tactics ambazo zinaweza kuwasaidia kubainisha mwanzo. Wanaweza kuangalia vijana aidha kama wamejihami ama hawajajihami. Ikiwa kuna mtu ambaye ana silaha, basi askari wanapaswa kuwatenganisha na wale waandamanaji. Jambo lingine ni kwa ile njia ambayo waandamanaji wanapitia, basi askari wanapaswa kuweka mikakati ya kwamba mahali ambapo watapitia kuwe na amani, na kama kuna biashara hapo liweze kulindwa. Na mambo ambayo tuliona jana ni kwamba kulikuwa na uharibifu wa mali, supermarkets kadhaa zikaweza kuvamiwa katika sehemu mbalimbali katika nchi, na tukaona wakati makabiliano baadhi ya wahuni na mapolisi ukaweza kusababisha vifo. Lakini tungejiuliza ikiwa kwa mfano hapa pale stima, wakati unaona askari ambaye yule askari ambaye ni soja ambaye analinda biashara anapigwa risasi kisha baadaye anaaga, then inaonyesha kwamba kuna utumizi wa zaidi wa nguvu kwa idara zetu za askari, ambao badala ya kutumia nguvu kwa njia ambayo inaambatana na zile tishio ya wale ambao wanajaribu kuvuruga, linapaswa kuambatana, linapaswa kuwa la kisheria na pia liwe ni jambo ambalo ni necessary ama je, ni lazima kutumia nguvu hiyo. Na kwa wale ambao wameathirika kwa mfano kwa kibiashara, wao pia wako na haki sasa kudai kusema sisi je, tumepoteza mali ya kiwango fulani, kumekuwa na uharibifu, tumeweza kupoteza aidha hata wafanyikazi wetu. Je, hatua gani basi itaweza kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba haki inaweza kupatikana? Na kuna mfumo mbalimbali jinsi ambavyo wale ambao wameathirika wanaweza kuwasiliana na taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba yale ambayo the losses ambayo wamepata leo waweze kujiandikisha na kusema sisi pia tunadai haki yetu kwa sababu tumeathirika kutokana na maandamano ambayo yalitokea, na ni jukumu la serikali kufanikisha na kudumisha amani na pia usalama kwa wale wanabiashara ambao wanalipa kodi na pia wanalipa rent na cost ambayo wanafanya biashara ni juu. Na tuliona pia jana kulikuwa na ukosefu wa kufanya kazi, kwa hivyo haki za kiuchumi kwa nchi iliweza kutatizika. Na kulingana na utafiti ambao uliofanywa haswa mwaka jana, uliona kwamba kuna mabilioni ambayo yalipotezwa katika uchumi wetu kutokana na aidha athari za maandamano, kwa sababu watu kutokana na hofu na uoga wanasitisha aidha kukuja kazini, na ama wale ambao walikuja kazini pia utapata waliathirika kwa sababu walikumbana na vitoa machozi, huwezi pata njia ya kufika kazini, ama hata walipata tatizo sana kurudi nyumbani, manake njia nyingi bado zilikuwa zimekuwa blocked na kulikuwa na hisia ambazo ni za hofu. Na ikiwa serikali yetu inajukumika, basi kuna idara mbalimbali zinazopaswa kuchukua hatua kuhakikisha kwamba amani imelindwa wakati wote.
Okay, nitakuja kwako Elijah. Wacha.